Music. Yeah, shishi mago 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 yeah.
Nataka Shilole nitafsirie vile ambavyo wamesema leo ni mwendo wa Kiingereza. So hii ngoma inahusiana na nini? Hii ngoma inasema kwamba it's all about not being able to say goodbye at the end of the night as two lovers need each other company.
Okay, anasema hivi, kwenye mapenzi ya, hebu rudia kidogo hapo hapo.
All right.
Mwenyewe nimeona sentence ndefu.
Okay, the song is about not being able to say goodbye at the end of the night.
Ndefu. Hapo hapo taratibu, hapo hapo.
Okay.
Anasema hii nyimbo inamaanisha kwamba usiseme bye bye. Tuendelee.
At the end of the night, as two lovers need each other's company.
Inapofika labda usiku, mimi nahitaji company ya mapenzi baina yangu mimi na wewe, so siwezi kuwa peke yangu without you. Okay?
Ladies and gentlemen, naomba jamani tumpongeze Shishi mpaka hapa.
Yeah.
Pale ambapo Shishi inabidi yes, na
Shule imejibu.
Yaani pale ambapo natafuta namna ya kumwaibisha Shishi kama kumchoresha hivi.
Una maana nakutaka unakufa.
Ndio.
Mara unanicholesha, mara unakufa. Inakuwaje?
Shishi kwa XXL, sababu ni muda mrefu kidogo hatujazungumza.
Amazing.
Yeah, of course.
Nataka tuzungumze serious. Achana masuala ya kuongea English, tunajua wote tunajua
Kabisa.
Sawa.
kuongea English,
Yeah.
Okay.
au sio bana eh? Ila nataka kujua kwanza biashara kama sasa hivi umeondoka, Uchebe yuko hapa, na alikuwa anasimamia biashara yako?
Nimeajiri watu. Kwa hiyo nina vijana pale, kazi zinaendelea. Nimeacha mogo wa kutosha tu Shishi Food na watu wanaenjoy kula chakula. Before sijafungua Shishi Food nilitrain watu pia waweze kupika kama mimi.
Nice, nice.
Kwa sababu mimi naweza kumove sehemu tofauti tofauti na wengine wakashindwa kupata ile ladha yangu. Kwa hiyo kuna watu wako pale, yani kama mimi sipo, kama tu Shishi yupo. Kwa hiyo nimetoa ajira kwa vijana.
Sawa.
Nice.
Yeah.
Sawa.
Umefungua biashara hiyo, nimeona sasa hivi unafanya catering, ukaongeza biashara ya kuuza pilipili ambazo zina brand zako.
Yeah. Ndio. Yeah.
What's your next move kwenye hii project?
Of course napenda kuwa na project nyingi sana kwa sababu mimi ni mwanamke mjasiriamali ambaye najitambua and I want to grow up kila siku. Nataka watu wengine waweze kujifunza kupitia mimi since day one ambao wameweza kunisikia katika media. Nataka niendelee kuongeza project zingine. Ziko tofauti tofauti kwa ajili ya kuwainua vijana wenzangu ambao hawana ajira. Kila siku nimekuwa nikiletewa barua za maombi ya kazi, unakuta sometimes mtu yuko form 4, form 6 anataka kufanya kazi ya kusave, yani huwa inaniuma sana. So inatakiwa watu wapate zile kazi kutokana na wanachokisoma, elimu yao.
Elimu yao.
Wanakuta watu wanakuja pale, yani maombi ya kazi ni mengi, nashindwa yani niwatoe, nimtoe yupi nimuingize yupi. So pale Shishi Food nimeajiri vijana 8 ambao nawalipa kila mwezi na wana majukumu yao. It means nimekuwa msanii ambaye ninasaidia jamii kwa ujumla.
Very tumeona na nimeambiwa biashara yako imekuwa kiasi kwamba pia unataka uihamishe sehemu ambayo ilikuwa ipo.
Yeah, of course. Yeah. Ni kweli. Pale palikuwa kama padogo because I want to, nataka kufanya biashara iwe kubwa zaidi. Catering yangu ipatikane pale pale kwa sababu sasa hizi sina buffet ila tu nina vile vifaa. Sasa nataka nihamishie sehemu ambayo watu watakula buffet kuanzia asubuhi, mchana mpaka usiku. Kwa hiyo mtu anayetaka buffet atakula buffet, mtu anayetaka kuorder kwa kawaida anaweza kuorder kwa kawaida. So nataka niweke lounge kwa ajili ya sometime wasanii wenzangu waje ku launch video zao pale.
Nice.
Unaelewa? Kwa hiyo nataka kufanya vitu ambavyo vitakuwa vina encourage kwenye jamii yangu ambayo inanizunguka.
Ladies and gentlemen, makofi kwa
Yeah.
Eh bana, once again, once again.
Shishi. Na unahitaji pongezi kwa sababu kila siku inavyozidi kwenda tunaona hatua ambazo unapiga.
Yeah. Yeah.
Yaani kila hatua dua. So kila la heri Shishi.
Asante sana. By the way, Mami baby, bado hujaolewa dada?
Speaking of swala la kuolewa.
Ukiwa yani nataka nimuulize tu kwamba akitaka kuolewa, shishi ile catering yangu pale ije kukuhudumia msosi.
Inamaliza mchongo. Oyo.
Umeelewa? Hamna shida.
Speaking of kuolewa, nimeona uko na Uchebe umekuja naye leo na Uchebe nimemwona kwenye video yako ya Mchaka Mchaka.
Yeah. Yes. Yeah.
Tutarajie kuendelea kumuona kwenye videos nyingine za Shishi ambazo zinafuata mani aje?
It happens sometimes kwa sababu labda kuna nyimbo zinahusu mapenzi. Mume wangu naye ana wivu sana. Sasa anaona kama labda mtu akinibambia kidogo atakuwa kama anachukua jumla, lakini sio kwamba atakuwa na mwendelezo ya yeye kuwepo kwenye video, kwa sababu lazima tuwe na creativity tofauti kwenye hizi video zetu. So ameweza kuonekana pale kwa sababu nyimbo of course nilimwimbia yeye. That's why nikaona mume wangu anafaa kuwepo pale. So nina ma project kibao tu ambayo yanaendelea, si unajua tena.
Yeah, so umekuwepo pia kwenye music kwa zaidi ya miaka 5 right now.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unafanya nyimbo nyingi kama hii ambayo unaachia leo, umemshirikisha Chidi Benz.
Chidi Benz.
Yeah.
Lakini sad enough sisi hatuoni kwamba wasanii wengine wakikushirikisha wewe kwenye nyimbo zao. Ina maana hawaelewi ambacho unakifanya ama wewe hauna ushirikiano huo na wao.
Yeah. Unajua mimi ni kuambia kitu kimoja. Mtu ambaye anahitaji support kwangu, mimi naweza kumsupport. Lakini kama mtu haoni kwamba anahitaji kusapotiwa na mimi, unamwacha. Lakini mimi nikiona kabisa anahitaji support kwa mtu fulani, na mface. Na mababa na mimi nahitaji unisaidie kama vile kwenye uandishi wa nyimbo, na wafuata wasanii tofauti tofauti wananiandikia.
Unafuata. Yeah.
Unaona, kwa hiyo mimi mtu ambaye atahitaji collab na mimi, mlango uko wazi.
Kuna kipindi ambacho umewahi kukaa ukajiuliza why wasanii wenzako hawakushirikishi kwenye nyimbo zao?
I don't know, kwa kweli sijai kujiuliza.
Au hujawahi kufeel hilo gap? Maana saa ingine inawezekana wewe ufeel, sisi tunaona unajua.
Sisi ndo tunaona lakini
Inawezekana, lakini sijui, unajua kila mmoja anaimba muziki wa aina yake tofauti. Unajua nishai kufanya ngoma na Darasa muda mrefu kidogo. Kuna ngoma fulani nilimpigia chorus. Nadhani sijui mnaifahamu.
Ndio.
Sasa
Ilitoka.
Yeah, ilitoka lakini nadhani haikuwa special release kwenye media.
tumeisahau itakuwa.
Okay.
Ilikuwa tu kwenye mitandao nadhani huko. Ilikuwa inaitwa nini ngoma chino? Inaitwa
Kusema la kweli kama umesahau sisi wenyewe hatuwezi kuikumbuka, inatokea.
Sisi hapa katukumbusha.
Talala vipi na goma liko uwanjani. Nadhani kitu kama hicho. Niko mimi na Mchizi Moxie na Darasa.
Sio ngeni basi.
Mbona ya muda sana.
Ya muda.
Ndio hiyo ni muda ya. So huwa sometimes labda people wanaweza kunichukua mimi labda itakuwa
Yeah, very, very. Inaitwa mikono juu.
Mikono juu, eh?
inaitwa mikono juu, yeah. Kwa hiyo unaweza ukaisikia kutoka huko unaona kama nilifanya kitu gani. Au tunaendelea tena.
Lakini unasema sometimes watu wanaweza kuchukulia.
Unaweza ukachukua sometimes this girl she is crazy. Labda hawezi kufanya kile kitu ninachohitaji. Naomba niwasikilizishe kwenye ngoma hii hapa ambao aliona umuhimu wangu mimi brother Chidi akasema, Shish, you support to be a big, I mean anyway, hivyo hivyo.
You suppose. Nice.
Yaani Shishi una uwezo mkubwa sana, nataka nione kwenye hii ngoma ambayo mimi nakuandikia. Alinipigia simu brother saa 6 usiku. Kaniambia bwana Shishi, mimi kwa kweli na ahadi yangu lazima itimie. Nataka uchane. Kuna watu hawajui kama wewe unaweza kuchana. Akaniambia Shishi njoo unaweza kuchana tena sana tu. Kwa hiyo akawa ameniandikia mistari pale. Akapita mule anakopita, afu akaniambia ingiza kama mimi ninavyofanya. Alafu akatoka.
Oyo.
Ai bana karudi, Chidi ameshika masikio, yani hakuamini ambacho nimeweza kuifanya hapo bila yeye kuwepo.
Yeah.
Yeah.
Kwa nini uliwaza hivyo Chidi Benz?
Kwa sababu na mziki pia sometimes kuna ushindani. Naona anashindwa kuelezea jinsi gani wasanii wenzie wamshirikishi. Shilole anazunguka sana.
Yeah.
Unajua kushirikishwa pia inaendana na urafiki, eh? Automatically wa wasanii mnapokutana katika na sija umejua nachotaka kusema?
Hawa na huyu Shilole na washikaji wengi sana. Si wana marafiki na najua.
Nasema sijamaliza, nilikuwa namaanisha mami kwamba yani urafiki unafanya ule wa kila siku kukutana mara kwa mara. Sasa dili zinavyotofautiana ndio zinafanya mimi na Dili Nobo hatuwezi labda kukutana mara kwa mara. Lakini labda mimi labda na wakazi tunakutana mara kwa mara, au labda mimi na Duli tunakutana mara kwa mara. Tegemea na vitu gani mnafanya, njia gani mnapita pamoja. Kuna mfano mimi labda nikiwa Ilala, that means watu wanaenda airport, mtu lazima utapita Ilala. Hata uzunguke Ubungo, yani aidha usafiri maniga, umeelewa?
Napita ila.
Ila kama unapiga piga tu mbili tatu, lazima bwana wewe azia anapita bwana fulani fulani, unajua zile.